Umelala, hatima yako itakuwaje? Yesu Kristo anatukumbusha ya kwamba lipo tumaini, na ndiyo maana katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 21 mstari wa 3 anatoa ahadi ya kufuta machozi yetu na machungu yetu na shida zetu, na anaendelea kusema ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Atakuwepo, ataendelea kuwepo na atadumu milele.
Wasifu wa marehemu Samuel John Sitta, Spika mstaafu wa Bunge la Tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuzaliwa, familia na ndoa. Marehemu Samuel John Sitta alizaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1942 huko Urambo, Tabora. Alifunga ndoa na Bi Margaret Simwanza mwaka 1968 ambaye wamejaliwa naye kupata watoto watano, wa kike wawili na wa kiume watatu. Elimu. Marehemu Samuel John Sitta alianza shule ya msingi mwaka 1950 katika shule ya msingi Urambo. Mnamo mwaka 1953 marehemu Mzee Sitta aliendelea na elimu ya msingi katika shule ya Sikonge Middle School ambako alisoma kati ya mwaka 1954 na mwaka 1957. Marehemu Mzee Samuel John Sitta alijiunga na shule ya sekondari ya wavulana Tabora, yani Tabora Boys Secondary School mwaka 1958 ambako alisoma kidato cha kwanza hadi cha sita ambacho alihitimu mwaka 1963. Mnamo mwaka 1964 marehemu John Samuel Sitta alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alihitimu shahada ya sheria mwaka 1971. Marehemu Sitta aliendelea kujiendeleza kitaaluma ambapo mwaka 1976 alihitimu diploma ya masuala ya utawala nchini Uswisi. Mwaka 2014 alipata cheti cha uongozi katika Chuo Kikuu cha Harvard nchini Marekani. Historia ya utumishi wake. Marehemu Samuel John Sitta alianza kazi mnamo mwaka 1967 akiwa ni meneja wa kampuni ya Caltex Oil. Mwaka 1969 marehemu aliajiriwa na Shirika la Maendeleo ya Taifa, National Development Corporation, yani NDC, akiwa katibu wa bodi ya wakurugenzi na mkurugenzi wa utawala. Alifanya kazi NDC hadi mwaka 1975 alipoteuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1995 marehemu Mzee Sitta alishikilia nyadhifa mbalimbali za uongozi katika nchi yetu zikiwemo za uwaziri wa ustawishaji makao makuu Dodoma, waziri wa sheria, waziri wa ujenzi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na Iringa. Ni katika uongozi wake kama waziri wa ujenzi ndipo daraja maarufu la Selander Bridge lilijengwa pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mnamo mwaka 1996 marehemu Sitta aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania, yani Tanzania Investment Center, ambako alihudumia hadi mwaka 2005. Chini ya uongozi wake, kituo hicho kilichaguliwa kuwa kituo bora cha uwekezaji barani Afrika. Marehemu Mzee Sitta alikuwa mbunge wa jimbo la Urambo na Urambo Mashariki kwa vipindi mbalimbali kati ya mwaka 1975 na mwaka 2015. Akiwa mbunge wa Urambo Mashariki mwaka 2005, marehemu Mzee Sitta alichaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005, nafasi ambayo aliishikilia hadi mwaka 2010. Wakati akiwa spika wa Bunge la tisa, marehemu anakumbukwa kwa kauli mbiu yake ya kasi na viwango, yani speed and standard. Marehemu alichaguliwa kuwa waziri Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki tarehe 24 Novemba mwaka 2010, nafasi aliyoshikilia hadi tarehe 25 Januari mwaka 2015 alipochaguliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Alishikilia nafasi ya waziri wa uchukuzi hadi mwisho wa kipindi cha serikali ya awamu ya 4. Marehemu Mzee Sitta alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba wakati lilipoundwa kwa minajili ya kupata katiba inayopendekezwa, kazi aliyoifanya kwa umahiri mpaka katiba inayopendekezwa ilipotungwa. Marehemu amewahi pia kushikilia nafasi za uongozi katika vyama vya kibunge duniani, ikiwemo kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha wabunge wa Jumuiya ya Madola, na baadaye alichaguliwa kuwa rais wa dunia wa chama hicho mwaka 2008 hadi mwaka 2009. Marehemu Mzee Sitta alikuwa mwanachama wa TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi mwaka 1977, ambako pia alishikilia nafasi mbalimbali za uongozi hadi mauti yalipomkuta. Mwaka 1987 marehemu alikuwa katibu mtendaji wa CCM wa mkoa wa Iringa, na mwaka 1993 alikuwa katibu mtendaji wa CCM mkoa wa Kilimanjaro. Marehemu alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi katika vipindi mbalimbali. Historia ya ugonjwa wake. Marehemu Mzee Sitta alikuwa anasumbuliwa na tatizo la tezi dume. Wakati akiumwa, marehemu alipata matibabu hapa nchini, nchini India, alipata pia matibabu nchini Uingereza na nchini Ujerumani. Marehemu alikwenda nchini Ujerumani kwa mara ya mwisho tarehe 3 Novemba mwaka 2016 na kulazwa katika hospitali ya Clinic of Nuclear Medicine, hospitali inayomilikiwa na Technical University of Munich mjini Munich, ambako usiku wa kuamkia tarehe 7 Novemba 2016 Mzee Samuel John Sitta aliaga dunia akiwa na mkewe Bibi Margaret Simwanza Sitta aliyekuwa akimuuguza. Marehemu ameacha mama mzazi Bibi Zuena bin Saidi Fundikira, mjane Bibi Margaret Simwanza Sitta, watoto na wajukuu kadhaa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.
Ninapata wakati mgumu sana, lakini kwa sababu ya nafasi, hata namna ya kuongea sijui niseme nini. Mimi binafsi kufahamiana na mzee Samuel John Sitta 2008, na aliyesababisha nikafahamiana naye alikuwa ni Dr. Harrison Mwakyembe. Tokea pale nilimfahamu na akafanyika kuwa rafiki. Mwaka 2010 nilikosa ada wakati nasoma chuo cha ushirika Moshi, nikalazimika kuja Lumumba kumuomba mzee Makamba, kipindi kile akiwa katibu mkuu wa chama, anisaidie angalau kupata watu wa kunifadhili ili niweze kuendelea na masomo. Wakati niko pale, nakumbuka alikuja mzee Abraham Kinana. Mzee Makamba akamwambia msaidieni huyu kijana. Lakini jioni ya siku hiyo nikakutana na mzee Sitta. Nilipomueleza kwamba nimeacha masomo kwa sababu ya kukosa ada, alisikitika sana. Mzee yule aliniambia nitakulipia kwa kiwango utakachotaka kusoma. Kuanzia pale sikumuona tu kama mwanasiasa, sikumuona tu kama kiongozi wa chama na serikali, bali nilimuona kama baba. Alisomesha kwa muda wangu nikamaliza chuo, na hakuniacha na kudiriki kunitambulisha katikati ya watoto wake kwamba nami ni miongoni mwa watoto wake. Aliendelea kunilea Na hata harusi yangu mimi, yeye ndio aliyeitisha vikao na kuita marafiki zake na watoto wake ya kwamba tumsaidieni Paul aoe kwa heshima. Tangu kipindi hicho 2008 nilipata nafasi ya kujifunza mengi: unyenyekevu wake, ushupavu wake na uhodari wake wa kujenga hoja, na huku akiweza kumudu shughuli mbalimbali bila kuangalia rika wala umri aliokuwa nao. Ikiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ninajua ziko kazi nyingi ambazo amezifanya ambazo mpaka leo zimebaki kama sehemu ya alama. Hata ndani ya wasifu wake katibu mkuu wetu Wizara ya Utumishi ametueleza namna gani ambavyo daraja lilisimamia Selander, uwanja wa ndege na shughuli mbalimbali. Kwa sisi kama wananchi na kama sehemu ya ndugu rafiki walioweza kunufaika na zawadi ambayo Mungu aliitoa, hatuna sababu ya kuendelea kukaa kimya zaidi ya kupaza sauti ya kumwenzi kwa mema na mazuri aliyofanya. Pole kwa mama yetu mpendwa, pole kwa kaka zangu na dada zangu. Najua mzee alitupenda sana, lakini Mungu alitupa kama zawadi.
Sita alikuwa kiongozi mwenye msimamo thabiti, wenye manufaa kwa nchi yetu bila kujali urafiki au itikadi za vyama. Alikuwa ni msema kweli na mtenda haki, lakini zaidi alikuwa ni kiongozi mwenye hekima, mwenye busara kubwa na unyenyekevu usio kifani. Mbali na sifa zake za uongozi, kwa wengi wetu vijana alikuwa ni mlezi na mfano wa kuigwa. Lakini pamoja na kuwa na umri mkubwa, moyo wake na fikra zake zilijaa ujana, kuwa na mapinduzi. Kwa hakika alikuwa mtu asiyeogopa mabadiliko na aliye tayari wakati wote na siku zote kujifunza mambo na mbinu mpya. Ndugu waombolezaji, tunapofunga ukurasa wa mwisho wa kitabu cha maisha ya marehemu Mzee Sita, tunajifunza kwamba kuwa na moyo wa uchapakazi, uzalendo na moyo wa kujitolea. Aidha, tunajifunza uadilifu, unyenyekevu, upendo kwa watu wote na uvumilivu ambao marehemu alikuwa akiuelezea na kusisitiza kwamba viongozi hawana budi kuwa na ngozi ngumu. Hakika marehemu Mzee Sita ametuachia pengo kubwa. Tutaendelea kumkumbuka daima na kuenzi yale yote mema aliyoyasimamia na kuyapigania. Tukitekeleza majukumu yetu kwa kasi kubwa na kwa kuzingatia viwango vya hali ya juu katika kuboresha maisha ya Watanzania, tutakuwa tunamwenzi Mzee Sita. Tuendelee alipoishia kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, tukitanguliza maslahi ya taifa mbele. Tuwe wazalendo kama alivyokuwa Mzee Sita. Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji wote, napenda kwa niaba ya serikali kumalizia kwa kutoa tena pole kwa mke wa marehemu, watoto, mama wa marehemu, wajukuu pamoja na ndugu, jamaa, marafiki na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu mkubwa. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa subira na uvumilivu kutokana na pigo hili kubwa la kuondokewa na mpendwa wetu ambaye alikuwa ni baba, mume, babu, kaka na mhimili wa familia na kiongozi wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aweze kuipokea roho ya marehemu Mzee Samuel Sita, Spika mstaafu wa Bunge la Tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen.